Maisha kwa Vanessa Mdee pamoja na mchumba wake Rotimi yako vizuri, yako shega kabisa, maisha bomba, sio? Na hii ni kwa sababu hivi karibuni wamesafiri na kwenda, hawajasema wako katika mji gani, lakini huko Marekani wamechukua jumba moja la kifahari ambapo watakaa hapo kwa ajili ya vacation, ambapo Rotimi atakuwa hapo yeye na Vanessa pamoja na ndugu zao. Naona yuko na dada yake pale Rotimi, watoto wa dada yake, lakini pia timu yake iko pale vile vile. Hiyo haimaanishi kwamba mambo mengine hayaendelei, ni kwamba Mei 6 filamu iitwayo Favorite Son ambamo Rotimi ni star katika filamu hiyo itaanza kuoneshwa kupitia BET Plus. BET Plus ni platform ambayo ni kama zilivyo Netflix ama HBO Max, ambapo watu watatazama filamu mbalimbali. Kwa hiyo hii movie itaoneshwa katika hiyo platform, na story inahusu mapacha wawili wa kiume ambao ni sehemu ya kundi la gospel wakipambana kupata mzani wa maisha, yani balance katika maisha, mapenzi, imani na dini, wakiwa chini ya utawala mkali sana baba yao ambaye ni askofu wa kanisa fulani hivi kubwa. Sasa humo kuna drama nyingi sana. Hiyo ni movie ambayo Rotimi ameigiza. Sasa Vanessa Mdee of course yuko proud na mafanikio makubwa ya mpenzi wake ambaye hivi karibuni tu alionekana pia kwenye filamu ya Coming to America ya pili. Ameposti hii hapa video fupi akielezea namna ambavyo anajivunia makubwa yanayofanywa na mpenzi wake.
I'm so proud of baby. His movie, Favorite Son, comes out May 6th, and it premieres on BET Networks globally. And May 6th, please check it out. He gets to be all of this and more. I can't see. The sun is so bright.
Babe, I can't see anything.
I can't see nothing.
You sound sexy.
Oh.
Yeah.
So let's just follow the sound of my voice.
Yeah, just follow the sound.
Tunaisubiria kwa hamu sana filamu hiyo, tumuone shemeji wa taifa amefanyaje mle ndani. Uwezo wake tunaofahamu ni mkubwa sana, hasa katika kile alichowahi kukifanya kwenye series ya Power. Waigizaji wengine humo ni Mark Reynolds, E. Roger Michelle, Keke Wyatt, Serayah. Serayah ni maarufu sana kwenye tamthilia ya Empire. Unaona kuna Lisa Arrindell, kuna Anton Evans, na filamu hii imeongozwa na Robin Givens.